Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Tunashukuru Mungu kwa kupata nafasi tena hii na fursa ya leo, na tunawakaribisheni sana katika kipindi hiki cha kuchambua maandiko. Sasa kipindi hichi huelekea kwa upande kama wa maswali na majibu, lakini ni kuchambua tu maandiko, maandiko yanasemaje na kile ambacho Bwana hutaka tuelewe katika hayo maandiko. Tena ninaye dada yangu mpendwa Rebeka ambaye tunataka tuangalie maandiko kadha wa kadha au andiko fulani ambalo tunataka tuliangalie vizuri, tujiulize swali kulingana na hilo andiko alafu tulichambue. Na najua tena huenda na nina imani ana maswali ambayo anataka kuuliza, nasi tunaamini Roho wa Bwana hajawahi shindwa na kitu. Sasa kwa namna hii tunakukaribisha tena kwa mara nyingine, karibu katika series hii, na imani itakuwa yenye baraka kwako na afya njema katika imani. Karibu sana, ngoja nipe nafasi ya kuzungumza na kuingia katika mada halisi, lakini pia nitampa nafasi ya kualika uwepo wa Bwana katika shughuli yote ya siku ya leo. Karibu.
Baba uishi mahali panapoinuka, tuko mbele za uso wako, tunasema asante na shukurani. Tunaendelea kulisifu na kulitukuza jina lako kwa maana unastahili. Baba, tunasema asante kwa kuweza tena kutuneemia kufika mahali hapa kuongea yale ambayo Roho wako Mtakatifu atakwenda kutuneemisha tena. Tunasema asante katika yote, hivyo tunaalika Roho wako Mtakatifu apate kutuongoza katika yote ambayo utakwenda kuyazungumzia mahali hapa. Na wale wote ambao watakwenda kusikia, Bwana upate kuwabariki. Nasi pia Bwana upate kutuongoza katika kila hatua. Yale yote ambayo tutakwenda kuyazungumzia Bwana ututangulie katika yote. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Tena namkaribisha katika kuongea na katika kuuliza swali ambalo yuko nalo katika andiko na tuchambue andiko hilo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla kabisa sijauliza swali langu, nitapenda kwenda kusoma kitabu cha Ufunuo 7:1-3. Amena. Inasema, baada ya hayo nikawaona malaika wane wamesimama katika pembe nne za dunia, wakishika pepo nne za dunia, ili upepo usivume hata kidogo, wala katika nchi, wala baharini, wala kwenye miti. Kisha nikamwona malaika mwingine akipanda juu kutoka mashariki, akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai. Akapaza sauti na kuwaambia hao malaika wane waliokabidhiwa jukumu la kuiharibu nchi na bahari, msiharibu nchi wala bahari wala miti mpaka tutakapokwisha wapiga muhuri watumishi wa Mungu wetu katika paji la uso. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa swali langu liko hapa kwenye hii sura ya 4, hapa kwenye muhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Habari za muhuri na habari za chapa ziko nyingi sana katika huu ulimwengu wa leo. Lakini mimi kibinafsi ninayo shauku sana na ili andiko, na pia ningependa kujua zaidi sana ili andiko linakwenda kuficha nini hasa. Kwa maana hapa kunaongelewa kuhusiana sana na mambo ya muhuri wa Mungu, ambalo ni jambo jema sana. Muhuri wa kupigwa chapa katika paji la uso, yaani kuna muhuri wa watakatifu pia. Na ni jambo ambalo linanipatia furaha ndani ya moyo wangu. Pia natamani hata na wengine ambao wasiojua ili kama mimi wapate kujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana ninasikia sana habari kuhusiana na Alama, chapa za mnyama 666, kwa jina maarufu inaitwa 666. Lakini hapa kunaongelewa kuhusiana na muhuri, chapa ya watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hili ndio swali langu la siku ya leo, na mimi natamani kujua zaidi sana. Ni muhuri wa aina gani huu ambao kulitumwa malaika ambaye kulitumiwa malaika aje kuwazuia malaika wengine wasiweze kuharibu nchi wala bahari mpaka pale watakapopiga watumishi wa Mungu hiyo chapa katika paji la uso. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli katika andiko hili ambalo ni Ufunuo 7:3 inaongelea habari za muhuri, lakini ni 7:1, yani kama Ufunuo 7 nzima inaongelea mambo ya watakatifu wa Mungu. Lakini 7 hii 3 ndio inaonyesha kwamba wale watu lazima wapigwe muhuri, ndipo yale maafa ya kuharibu nchi, bahari, miti ndipo itokee mpaka pale watakapopigwa muhuri. Lakini sio mara ya kwanza Biblia inapoongelea muhuri. Kwa muda wako unayetusikiliza, tanaye pia aliyeuliza swali tulionaye hapa, kwa muda wake akisoma kitabu cha Ezekieli sura ile ya 7, Ezekieli sura ile ya 9 na aya kuanzia ya 4 mpaka ya 6, nayo pia inaongelea habari za muhuri. Inaongelea tena kupigwa muhuri kwenye paji la uso. Kabla ya malaika kuharibu, ilibidi malaika wapige kwanza muhuri wale watakatifu wa Mungu, kisha wale malaika wa kuangamiza ule mji wa Israeli ndipo waingie waangamize kila asiyekuwa na muhuri au chapa ya Mungu. Kwa hiyo kumbe kuna muhuri pia na chapa ya Mungu. Na katika kuelewa mambo ya muhuri, ngoja nilete maana hii ifuatayo. Kama mnavyoona hapa nyuma kuna hii ni nembo, na hapa kuna jina, na hii nembo imebeba jina inalosomekana Injili ya Matengenezo. Kwa hiyo katika hii nembo ikionekana popote, kwa wale wanaoizoea watasema hii ni Injili ya Matengenezo. Kwa hiyo huu ni muhuri wa Injili ya Matengenezo. Muhuri ni kitu kinachobeba jina au tambulisho wa mtu au kitu fulani. Hiyo ndio inaitwa muhuri. Kwa hiyo inaposemwa muhuri kwenye paji la uso, inamaanisha ni kitambulisho cha mtu fulani au cha kitu fulani husika. Kama inavyosemekana habari za 666 666, ukisoma ile Ufunuo sura ya 13 na mstari ule wa 17 na 18, kwa sababu ni karibu, ngoja tusomee, inaongelea jambo fulani hapo. Ufunuo 13 mstari wa 17 na 18.
Tunasoma kwa msaada wa Mungu. Akapiga marufuku mtu yeyote kununua au kuuza kitu isipokuwa tu mtu aliyetiwa alama hiyo, yaani jina la yule mnyama au tarakimu ya jina hilo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasikia kupigwa chapa ni yaani jina la mnyama yule. Ndiyo maana nilisema mfano wa hili ni jina ina nembo yake, lakini nembo imebeba alama ya Injili ya Matengenezo. Kwa hiyo hata 666 bado ni alama ya jina, tarakimu au jina au kitambulisho cha mnyama. Ndiyo maana inasema hapo ndipo kwenye hekima, na liye na akili ahesabu hesabu ya mnyama huu, hesabu ya jina la mnyama hii, kwa sababu ni hesabu ya kibinadamu. Kwa hiyo unakuta hata ile hesabu imebeba jina. Kwa hiyo hapa inaposema muhuri wa Mungu, kwa hiyo ni jina au kitambulisho cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa watu wengi wanaongelea sana habari za mnyama, mnyama, nembo, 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 666. Kwa hiyo wanadhani kwamba kila mtu ataandikwa 6 kwenye paji la uso, na sidhani kama kuna Mkristo anaweza akanunua nguo iliyo na 63 kwenye mgongo na kavaa 666 kwenye mgongo. Hakuna uwezaye kufanya hivyo. Wengine wanakimbia hata vitu vyenye namba 666 wakizani kwamba Wamechukua alama ya mnyama, lakini Biblia inasema kwamba ni hesabu ya jina la mnyama. Kwa hiyo ni hesabu ya kitu kinachobeba mnyama. Kuna hali fulani ya mnyama, nembo ya mnyama au kitambulisho cha mnyama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika hii ndipo unajua kwamba kumbe katika muhuri au katika ile kitu kinawekwa kwenye paji la uso la watakatifu pia itakuwa ni kinyume cha mnyama. Ina maana kama kwenye nyama, kwenye paji la uso la watu wa mnyama kutandikwa jina la mnyama au kutandikwa nembo ya mnyama, ina maana kwenye paji ya uso wa Mungu lazima paandikwe jina la Mungu au nembo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana unasikia kwamba watakatifu, ili maafa yaje, lazima kwanza kila aliye mwana wa Mungu awe na nembo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani hii ndiyo Biblia. Sasa katika ufunuo kunahitaji mafunuo. Inapoitwa ufunuo yahitaji mafunuo kabisa kuelewa maandiko mengine. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika kuangalia jina la Mungu au kile kitu ambacho Mungu anakikusudia watu wake waandikwe ni kitu gani? Kwanza tuangalie kitambulisho cha Mungu, maana wanawekwa alama ya Mungu, wanawekwa muhuri wa Mungu. Kitu gani kinachotambulisha mtu huyu? Tunamjua kwa kitambulisho chake, kwa jina. Yani kila kitambulisho chake lazima kiwe na jina lake. Rebeka, Rebeka, Rebeka. Ndipo tunajua hata kama sura itakuja, lakini pawe na sura na jina. Pasipokuwa sura na jina, huenda kuna dada zake wanaomfanana. Unaweza ukashindwa kuelewa. Kuna wale wanaozaliwa mapacha wanafanana sura, na hata hivyo utaniambia mbona na yeye pia anaweza kuwa anafanana jina na mtu mwingine, lakini si hivyo kwa Mungu. Mungu hajafanana chapa yake na umbo lake na jinsi anavyotambulika, yani utambulisho wake haufanani na kitu chochote au mtu awa yeyote. Na jinsi ilivyo hata kwa Ibilisi, mambo ya Ibilisi na chapa yake na sura yake haifanani na mtu yeyote. Ukisema mapepo pia huyo naye ni shetani, huitwa mashetani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hili tutambue, lazima tuangalie nini kinachotambulisha Mungu. Sasa katika kuendelea hapo, nitataka asome kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 mstari ule wa 13. Bwana asifiwe sana.
Amen. Tunasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Sasa basi nakusihi, kama kweli nimepata fadhili mbele yako, nionyeshe sasa njia zako, ili nipate kukujua na kupata fadhili mbele yako. Naomba ukumbuke pia kwamba taifa hili ni watu wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasikia Mose au Musa anamwambia Mungu kwamba nataka unionyeshe njia zako ili nipate kukujua, na ili ujue tabia ya Mungu au alama ya Mungu au uso wa Mungu au chapa ya Mungu ambayo watakatifu wa Mungu wanapigwa pale, lazima upate kumjua. Haleluya. Ndio maana hata Ufunuo sura ile ya 13 kwa habari zilizo maarufu katika mabari ya paji la uso au habari za muhuri na nembo, ni nembo ya mnyama, pia inasema hapa ndipo penye hekima, na kila aliye na akili, maana pahitaji akili za binadamu, kila aliye na akili ahesabu hesabu ya namba ya mnyama huu, ya jina la mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu. Kwa hiyo unakuta pia inahitajika umjue hule mnyama. Usipomjua mnyama hauwezi ukaweza kupiga hesabu ya hilo jina. Lazima utambue kwanza yule mnyama ni nani. Na Musa anatusaidia kumuuliza swali Mungu ili tupate kujua kile ambacho watakatifu wanakipata kutoka kwa Mungu ni kitu gani. Musa anamwambia Mungu, nataka nikujue. Nataka wewe Mungu nikujue wewe ni nani. Ukiangalia katika kitabu cha Kutoka ile sura yake ya 3 na mstari wa 14, Mungu anamwambia Musa jina lake kwamba mimi naitwa Niko ambaye niko. Lakini pia huyu Musa ameambiwa tena wakati wa nafasi nyingine, Bwana amesema jina langu naitwa Yehova, na jina hili sikuwahi kujifunua kwalo hata kwa Ibrahim. Lakini pamoja na haya yote bado Musa anamwambia Mungu, nataka unifundishe njia zako nipate kukujua. Kwa hiyo katika yote tunayopitia na tunavyofanya huduma, tujue bado twahitaji kumjua Mungu. Bado twahitaji kumjua Mungu. Hata tuwe tumefanya miujiza kiasi kwamba Bwana ametenda kabisa. Huyu Musa ni yule Mungu amesema wengine wote nitaongea nao kwa maono na kwa ndoto, lakini Musa nitaongea kama mtu na jirani yake. Ila huyu Musa inafika mahali anamwambia Mungu tu, nifundishe njia zako nipate kukujua. Kwa hiyo tukishamjua Mungu tutajua alama yake, nembo yake. Haleluya.
Amena.
Sasa tuangalie huyu Mungu, usome kitabu hiyo hiyo Kutoka 33:17 mpaka 19.
Tunasoma kwa msaada wa Mungu. Inasema, Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa kuwa umepata fadhili mbele yangu, nami nakujua kwa jina lako, jambo hili hili ulilolisema nitalifanya. Mose akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Mwenyezi Mungu akamjibu, nitapita mbele yako na kukuonyesha wema wangu wote, nikilitangaza jina langu. Mwenyezi Mungu, mimi nitamrehemu yule ninayempenda kumrehemu na kumhurumia yule ninayependa kumhurumia. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Mungu amemwambia Musa, hili ulilolisema nitalifanya. Lakini Musa tena anasema sio tu habari za kukujua, nataka nione na utukufu wako pia. Yaani ameongeza kingine baada ya kuambiwa hilo nitafanya. Kwa hiyo nataka pia na utukufu wako. Lakini Bwana hajakataa, amesema yote nitafanya na nitalitangaza jina langu. Utanijua sasa mimi ni nani. Maana katika hapo huko kote nimesema Jehova, nimesema Yahweh, bado wahitaji tu jina langu. Bado tu wataka uone utukufu wangu. Yaani anataka mjue jina mpaka na utukufu, yani utukufu wake na jina lake, ili amjue Mungu ni nani. Haleluya. Kwa hiyo hapa ndipo utajua muhuri na namba wanayopigwa wa watu au alama wanaopigwa wa watakatifu katika Ufunuo ni nini?
Amen.
Kwa sababu wanapigwa alama ya Mungu ili watakapopita, watakapoonekana watambulike hawa ni watu wa Mungu.
Wa Mungu.
Ili anapopita kama ni Rebeka, unamwona kwenye paji la uso, unasema huyu ni mtu wa Mungu au huyu ni binti wa Mungu.
Amena.
Sasa ni kitu gani hichi hatapigwa huyu? Ni kitu gani wewe mpendwa utakuwa nacho kwenye paji la uso? Hapa Mungu anasema na Musa kwamba Musa amemwambia Mungu kwamba nataka nikujue, unifundishe njia zako, njia kwanza nizijue, alafu nipate kukujua vizuri. Pia akaongeza, nataka unionyeshe utukufu wako. Baada ya kuambiwa nitapita mbele yako, lakini hautaniona, maana mwanadamu hatoniona na akaishi. Ukisoma hapo historia ni tamu sana. Mungu anaongea na Musa kama mtu na jirani yake, kama mimi hapa na ndugu hapa. Musa anaongea na Mungu, lakini katika yoyote na kumwona Mungu anasema, mimi hayo yote Bwana sijaridhika, njia zako nipate kukujua, utukufu wako niuone, nikujue vema. Usome hiyo Kutoka 34 mstari ule wa 5 na wa 7, tuangalie hiyo habari inaelekea wapi.
Tunasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akashuka katika wingu, akasimama pamoja na Mose, akalitaja jina lake Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu akapita mbele ya Mose akitangaza tena, Mwenyezi Mungu.
Mimi Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili na uaminifu. Mimi na wafadhili maelfu, nikiwasamehe uovu, makosa na dhambi, lakini kwa vyovyote vile sitaacha kumwadhibu mwenye hatia, na wapatiliza watoto na wajukuu uovu wa baba na babu zao hata kizazi cha tatu na nne. Amen.
Amen. Bwana atukuzwe sana. Unasikia Biblia inasema ndipo Bwana Mungu akatangaza jina lake. Bwana Mungu akasema tena, mimi Mungu si mwepesi wa hasira. Haleluya. Bwana Mungu analitangaza jina lake. Jina lake ni nani? Je, ni Jehova? Hapana. Mara hii si Jehova, ni Yahawe, mimi niko ambaye niko. Hapana, hilo sio jina langu Musa. Jina langu naitwa, ukisoma amri ile ile ya pili, amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala mfano wa kitu chochote kilicho chini duniani, maana mimi ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba yao hata kizazi cha tatu na cha nne, na warehemu maelfu elfu wanipendao. Musa anauliza Bwana, nataka nikujue. Anarudia yale yale maneno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Anamwambia kwamba mimi ndimi Mungu, si mwepesi wa hasira. Huyo ndio mimi. Kwa hiyo Bwana unapotaka kumjua ni tabia ya Mungu, ndiye Mungu. Ndiposa Yesu anasema mimi ndani yenu nanyi ndani yangu. Kwa hiyo tabia ya Mungu ndiyo utukufu wa Mungu. Hali ya Mungu ndiyo uhalisia wa Mungu. Ndiyo maana Yesu anasema pendaneni, mkipendana na kila mtu atajua kwamba ninyi mmekuwa wanafunzi wangu. Kwa nini? Kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo tabia ya Mungu ndiye Mungu mwenyewe, na tabia ya shetani ndiyo ibilisi mwenyewe. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya 4, sura ya 8 na mstari ule wa 44, anasema Yesu anawaambia Wayahudi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, maana tamaa za baba yenu ndizo mtataka kuzitenda, maana yeye alikuwa muuaji toka mwanzo, na anapofanya uongo, anaposema uongo husema yaliyo moyoni mwake, kwa sababu yeye ni mwongo na ni baba wa huo. Ukisoma waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 8, nasema kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa maana hii mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo ukitenda dhambi ni tabia ya nani? Ya Ibilisi. Kila anayesema uongo anaitwa mwana wa nani? Wa Ibilisi. Kwa sababu tamaa ya baba yako Ibilisi ndiyo unayoifanya. Ili uitwe mwana wa Mungu lazima uwe na tabia
ya Mungu.
Kwa hiyo hii kipaji cha uso watu wanachorwa nini? Tabia ya Mungu. Ndiposa huyu ndugu tukiona ndani yake kuna upendo, tukiona ndani yake kuna fadhili, tukiona ndani yake kuna heshima, tukiona ndani yake kuna utulivu, tukiona ndani yake kuna unyenyekevu, tukiona ndani yake anataka ibada, tutajua huyu ni binti wa Mungu. Alafu Waswahili wanasema yule dada ni mlokole. Je, ameandikwa ulokole hapo? Hapana, tabia yake ni tabia ya Mungu. Kwa hiyo kupigwa muhuri kwenye chapa malaika mpaka leo wanasema subirieni mpaka watoto wa Mungu watakaporithishwa tabia ya Mungu, watakapochukua tabia ya Mungu, watakapokubali kuishi anavyotaka Mungu. Na ukiangalia kwenye kitabu cha Yona sura ile ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, hatusomee hapo Yona 4:1 na 2 tusikie.
Tunasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Lakini jambo hilo halikumpendeza Yona hata kidogo. Akakasirika sana. Kwa hiyo akaomba Mwenyezi Mungu, je, hayo si mambo yale yale niliyowaza utayafanya nilipokuwa nyumbani? Ndiyo maana nilifanya haraka kukimbilia Tarshishi. Nilijua kwamba wewe u Mungu wa upendo na huruma, hukasiriki upesi, daima u mwema na u tayari kubadili nia yako wakati wowote ili usiadhibu. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amena.
Unakuta hata Yona kutaka kuhubiri Ninawi, maana alijua Mungu si mwepesi wa hasira.
Amena.
Anasema mimi nilijua toka niko nyumbani kwamba wewe mimi nakujua, ushatangaza jina lako kwa Musa tayari, kwa mababu zetu wakiwa jangwani ulijitangaza jina lako, ukasema wewe si mwepesi wa hasira, nami nakujua. I know you God, nakujua, na ndio maana nilijua wewe ni mwenye huruma sana, unakwaga unasamehe mapema sana. Kwa hiyo huruma ni moja kati ya tabia za Mungu. Kila asemaye anamjua Mungu lazima ajue tabia za Mungu, tabia za Mungu. Ndio maana watu wengine wakaimba kwamba sura si roho. Wengine wakawa wanasema usipende mtu kwa sababu ya sura, angalia tabia, mwenendo. Kwa hiyo alama na chapa ni tabia ya Mungu. Watu wa Mungu wanawekwa alama na chapa ya Mungu. Na chapa ya Mungu Yona anaisema, naijua hiyo, si mwepesi wa hasira. Naijua hiyo, ni mwingi wa rehema. Namjua Mungu. Mungu sio tu Jehova. Ndio maana mpaka leo watu wanaomba, tunasema kwa jina la Yesu leta maji ya upako. Hiyo si Mungu. Lazima tabia yake ionekane kwa watu wake.
Amena.
Lazima. Kwa hiyo hapa malaika wanaambiwa kwanza, wanaambiana msiharibu nchi wala bahari mpaka tuhakikishe watoto wa Mungu wamerithi tabia ya Mungu, mpaka wapokee chapa alama ya Mungu, mpaka watu walioko kanisani wakitazamana wanasema hakika unamfanana Mungu.
Amen.
Wakikuona ndani yako wanasema si wewe bali Kristo ndani yako.
Amen.
Mpaka watu waseme kweli huyu ana alama, amemvaa Kristo. Subiri kuharibu nchi wala bahari, na mpaka leo unasubiriwa wewe. Ndio maana kiama kijafika. Haleluya. Ngoja tumalizie katika andiko moja hapa la Waibrania sura ile ya 10 na mstari wake wa 16. Waibrania 10:16.
Tunasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hili ndilo agano nitakalofanya nao siku zijazo, asema Bwana. Nitaweka sheria zangu mioyoni mwao na kuziandika akilini mwao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Tumekwisha kujua kwamba jina au chapa au alama ni tabia ya Mungu. Kitambulisho cha mwana wa Mungu ni hali ya Mungu. Sasa hili jina au hii tabia inawekwa hapa. Biblia inasema kwamba agano jipya linakuja ambalo nitaweka nia yangu ndani yao. Yaani zile sheria amri 10 zitakuwa ndani yao. Kwa hiyo alama kwenye paji la uso ni kuwekwa tabia ndani ya akili yake na ya kwangu na ya kwako. Alama na chapa ni ya Mungu ndani kwenye paji la uso. Kwa hiyo Biblia inaposema kuwekwa alama kwenye paji la uso na watu wa shetani wataandikwa alama yao kwenye paji ya uso, inamaanisha kwenye akili zao watawaza mapotovu, watawaza usharati, watawaza uzinzi. Bwana akawapatia kwa sababu hawakumtaka Mungu, akawasukumia nia ya upotovu, wafuate tamaa zao wenyewe. Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza. Kwa hiyo kwenye akili za watu kutawekwa alama ya Mungu. Ndio maana Mungu anasema nitaweka amri zangu ndani yao. Hatuna vibao vya Musa, Lakini katika akili zetu tunajua kwamba Biblia inasema usizini. Ndio maana haitakiwi mpaka uwe na Biblia ili ujue kwamba kudanganya ni uongo. Maana Bwana ameweka ile amri ndani yako, akili yako. Kwa hiyo katika paji la uso wako ndani ndani kabisa kuna tabia ya Mungu inayokuambia usizini, inayokuambia usiibe, inayokuambia usiue, inayokuambia, yani inakufundisha tabia ya Mungu, umfanane Mungu kila wasaa. Kwa hiyo kuwa na muhuri wa Mungu kwenye paji la uso ni kuwa na tabia ya Mungu ndani ya akili yako. Maana kiti cha enzi cha mwanadamu ni akili. Akili yako unawaza kwenye moyo, moyo unasukumia akili, akili inasukumia nafsi, inatenda. Haleluya! Ndio maana anasema linda sana moyo wako, maana ndipo kwenye chemchemi ya uzima.
Amen.
Kwa sababu hapo moyo ikishaingia mawazo yanakuwa kwenye akili. Ndio maana unakuta unaweza ukawa unabishana. Kiti cha enzi akili kikileta maamuzi, fanya utafanya. Kikisema hapana ufanye. Kwa sababu hiyo ndani ya moyo kunatoka chemichemi ya uzima, lakini akili yako imechukua nini?
Mm.
Ndio maana hapo malaika wanasema hapana, ili chemchemi ya uzima ifanye kazi, lete maji matamu na si machungu. Wawekwe nia ya Bwana kwenye akili zao, wawekwe matendo ya Mungu kwenye akili zao, wawekwe tabia ya Mungu kwenye akili zao. Mpaka leo bado unasubiriwa. Wakwamia wapi ndugu? Malaika wanapiga muhuri kwenye paji la uso. Malaika wanazidi kutembea kwenye makanisa, wanapeleka habari na ripoti kwenye makanisa. Bado wahubiri wanahubiri, achana na tabia zako mbaya. Wazani tu ni jambo la kawaida. Na kuambia huo ndio muhuri wenyewe. Kuambiwa achana na hii, fanya hii, ndio muhuri wenyewe. Na bado maagenti wa shetani na wao wanazidi kuzunguka kufanya watu kuchukua muhuri wa shetani. Maana muhuri ni matendo tu, muhuri ni tabia tu, muhuri ni hali tu ya maisha. Kuna watu wasipokunywa damu ya mtu hawajihisi sawa. Kwa hiyo kwenye akili zao na matendo yao tayari wana namba. Na hutawahi kuona hapa wanachorwa namba. Hivi ushawahi kuona mchawi anaandikwa mchawi hapo kwenye paji la uso? Jibu ni hapana. Lakini ndani yake na matendo yake inasema huyu ni mwana wa Ibilisi. Kwa sababu gani? Tabia. Tabia. Kwa hiyo kama mpaka unasubiria watoto wa Mungu waandikwe Mungu hapa na watoto wa shetani waandikwe 666 hapa, utasubiri sana na utakutwa na shetani, utakutwa umepokea namba ya mnyama. Kwa sasa haijalazimishwa mtu. Ndio maana watu wanadhani kwamba haitumiki kazi, lakini Biblia inasema mmesikia kwamba mpinga Kristo yuaje, na sasa ameshakuwa tayari.
Mm.
Alikuwepo toka Yohana yupo, alikuwepo toka Petro yupo, na watu walitenda tabia yake na wakafanya mambo yake, wakaendelea na mambo yake, lakini Bwana bado yupo. Hata Ezekieli watu walipigwa muhuri wa Mungu. Ezekieli sura ile ya 9, watu walipigwa muhuri wa Mungu, na mpaka leo watu wanapigwa muhuri wa Mungu. Wakwamia wapi mama yangu? Wakwamia wapi baba yangu? Wakwamia wapi dada, kaka, mpendwa mwenzangu? Njoo kwa Yesu, bado nafasi ipo.
Mm.
Rithi tabia za Yesu, rithi tabia za Yesu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Na Biblia inasema kwamba Bwana amelifanya agano jipya, kwamba ataweka amri zake ndani yao, ndani yangu, ndani yake, ndani yako. Hilo ndio agano jipya. Watu wanadhani agano jipya ni neema tu. Agano jipya ni kuwekwa nia ya Mungu ndani yako, ni kuwekwa amri ya Mungu ndani yako. Bwana ataweka picha yake ndani ya mtu. Mungu ataweka tabia yake ndani ya watu. Kuna watu wana tabia ya Mungu kabisa, ukiwaona wanakuhudumia utazani ni Yesu mwenyewe, kwa sababu tayari wana picha ya Mungu, wana muhuri wa Mungu.
Amen.
Nawe pia ndugu yangu, bado neema ipo maadamu unaishi. Yesu amekuita leo, angalau umejua alama ya Mungu, umetambua alama ya Mungu, umetambua Mungu anachokitaka kwetu.
Mm.
Tuchukue jina lake. Musa alitusaidia kuuliza maswali, hata Yona kumbe anajua Mungu Tabia ya Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Hakumwambia Mungu kwamba nilikujua nikiwa kwetu, kwamba wewe ni Yahweh, kwamba wewe ni Jehova. Nilikujua nikiwa nyumbani, kwamba wewe si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Na nilikujua toka ningali nyumbani, ndio maana nilitaka nikimbilie Tarshishi. Na mimi nakuambia namjua Mungu mapema sana, na kwamba naye pia anakujua, na jinsi sote tunajua, na leo umejua Bwana si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu Mungu ni mwingi wa rehema, amenirehemu akamrehemu hata kurehemu pia. Njoo tupokee tabia ya Mungu, njoo turithi neema ya Mungu, njoo tupokee jina la Mungu, njoo tuandikwe majina yetu yaandikwe katika jina la Mungu. Njoo tupokee tabia na matendo ya Mungu. Njoo tuwe wenye fadhili, njoo tuwe watu wema, njoo tuwe na kiasi, njoo tuwe na upendo, njoo tuwe na amani, njoo tuwe wenye ibada, njoo tuinamie Bwana, njoo tuseme mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu uliyako, uliyeko, uliyekuwako na unayekuja. Njoo turithi hali ya Mungu, njoo tuishi kimungu, njoo tupokee Roho Mtakatifu wa Mungu, njoo tuseme na Mungu, njoo tuishi na Mungu. Mungu anaita, Mungu anakualika, Mungu wewe unamhitaji Mungu na Mungu yu karibu nawe kukupa tabia, maana Biblia inasema wapigwa muhuri wa Mungu. Njoo upigwe muhuri wa Mungu maadamu huu hai. Muhuri huu wa leo ni kwa ajili yako. Njoo kwa Yesu ubadilishe tabia yako. Umechoka na uzinzi, umechoka na kuangalia video za utupu, umechoka na hali yote ya dunia, ulevi umekuchosha, umechoka na kukosa adabu kwa wazazi, umechoka na mambo kama hayo, umechoka na fitina, hautamani tena kula nyama za watu, lakini unashindwa kuacha. Bwana anakuita, anasema kwamba yeye si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Hata Yona anajua Bwana na uwezo wa kutusamehe. Ikiwa alisamehe Ninawi, anaweza kukusamehe. Njoo kwa Yesu, njoo jitwike nira yake, mzigo wake ni mwepesi na ni rahisi. Njoo akupe mzigo wake, ni tabia njema ya Mungu. Unakwamia wapi mpendwa? Yesu anakuita. Yesu anasema njoo. Wana wa Ibilisi ni dhahiri na wana wa Mungu ni dhahiri. Wana wa shetani wanajulikana, wana wa Mungu wanajulikana. Akisoma kwenye kitabu cha waraka wa Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, ile sura yake ya 3, tukianza aya ile ya 8.
Tunasoma kwa msaada wa Mungu.
Amen.
Lakini atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana Ibilisi ametenda dhambi tangu mwanzo. Lakini mwana wa Mungu alikuja duniani kuiharibu kazi ya Ibilisi. Amen.
Bwana asifiwe. Kila anayetenda dhambi ni wa Ibilisi.
Amen.
Kila anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Na akisoma kuendelea mpaka 10, 9 na 10, tuangalie kitu fulani, kitu fulani ambacho twahitaji mpendwa.
Kila aliye mtoto wa Mungu hatendi dhambi, maana anayo hali ya kimungu ndani yake.
Amen.
Hawezi kutenda dhambi kwa sababu yeye ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Lakini yeyote asiyetenda mambo maadilifu au asiyempenda ndugu yake, huyo si mtoto wa Mungu. Hiyo ndiyo tofauti iliyo kati ya watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila anayetenda dhambi ni mtoto wa Ibilisi, na kila aliye mtoto wa Mungu hawezi kutenda dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nia na hali ya kimungu imo ndani yake. Ndiyo maana Biblia inasema watapigwa muhuri kwenye paji la uso. Ina maana ndani yao watakuwa na hali ya Mungu, hawawezi wakatenda dhambi. Ukiwa tayari ni mwana wa Mungu, utakuwa na muhuri wa Mungu, utakuwa na tabia ya Mungu, utakuwa na hali ya Mungu, hauwezi ukatenda dhambi. Na kila anayetenda dhambi ni wa shetani, na ndiyo utofauti wa Mungu na shetani.
Walio wa shetani wanapata jina na alama na nembo ya shetani. Ni dhambi tu. Nembo na alama ya ibilisi ni dhambi. Dhambi ndiyo nembo na alama ya ibilisi, na alama ya Mungu ni utakatifu, ni kutokutenda dhambi, ni tabia ya dhambi, ya Mungu, ni kuachana na dhambi.
Amena.
Ndugu mpendwa, wakwamia wapi? Wakwamia wapi? Wajiita Mkristo kila wakati, ukicheza cheza miziki yako, ukiimba kwaya, unavaa na hali yako inaonyesha uzinzi, unasema mimi ni mtoto wa Mungu. Twaujua utofauti. Kila aliye mwana wa Mungu, tabia ya Mungu huonekana ndani yake, maana amepigwa muhuri wa Mungu kwenye paji la uso wake. Lazima tutauona muhuri wa Mungu ndani yake, na kama hauna huo, lazima ukahaba utatoka kwako. Ndio maana waimba jina la Yesu, lakini wewe si wa Yesu, kwa sababu kila aliye wa Yesu, Biblia inasema hana tabia ya Mungu. Kumjua Mungu sio jina Yahweh, Jehova, Elohim, Eloshama. Ndio maana wengine wanahombea wagonjwa kwa majina hayo, hawapati chochote wagonjwa, kwa sababu kujua jina la mtu sio kumjua mtu. Lazima uelewe yule mtu na tabia yake. Mungu na tabia yake. Tabia ya Mungu ukiwa ndani yake, lazima uwe na tabia yake. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Ndugu yangu mpendwa, usizani kuingia kanisani ndiyo kupigwa muhuri. Usizani kutoa sadaka ndiyo kupigwa muhuri. Usizani kuomba sana ndiyo kupigwa muhuri. Usizani kujazwa sana ndiyo kupigwa muhuri. Usizani kwamba kuitwa mtoto wa mchungaji ndiyo kupigwa muhuri. Usizani kuwa mama au baba wa chumba ndiyo muhuri mwenyewe. Usizani kupewa majina matakatifu, mchungaji, sijui prophet, sijui nani, ndiyo muhuri wa Mungu. Muhuri wa Mungu utaonekana kwako dhahiri ikiwa unayo tabia na matendo ya Mungu ndani yako, kama yale Yona anashuhudia kwamba nakujua Mungu, wewe si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Nitakapomuona dada anakuwa na rehema juu yangu, anakuwa na huruma ndani yake kwa sababu yangu, ananipenda. Nitakapomuona ananifadhili, nitakapomuona hataki mimi niteseke, nitakapomuona anabeba shida yangu kama ya kwake, nitasema hakika Yesu yu ndani yako.
Amen.
Kwa hiyo sitajali kwa sababu anaomba vitambaa mpaka kwenye kichwa, anafunga masikio kama mnavyoona. Hiyo sio itakayonijulisha yeye ana Mungu. Na sio kwa sababu navaa suti sijui sivai debedesha ndio unadhani niko na Mungu. Tabia ya Mungu ndiyo kutambulisha kwamba mimi ninayo tabia, mimi ni mwana wa Mungu. Ukiona ndani yangu, ukiona ndani yake kuna ile alama ya Mungu. Najua tumeelewa. Na najua Bwana ametusaidia.
Amen.
Lakini ngoja tumuulize yeye aliyekuja na swali, ikiwa Biblia neno la Mungu limejibu swali lake.
Yote, imejibu yote.
Bwana asifiwe sana.
Amena.
Kwa hiyo ndugu mpendwa, hatuna kingine tofauti ya kukuita nawe pia upigwe muhuri, na Bwana alitukuze jina lake.
Amen. Amena. Baba uishie mahali pa kuinuka, Mwenyezi Mungu, acha tulisifu jina lako. Hakika wewe ni Mungu, unastahili, unastahili, unastahili. Hakuna aliye kama na wewe El Shaddai. Tunasema asante Bwana Yesu kwa neema hii ambayo umekwenda kutupatia jioni ya leo. Ni mengi ambayo umekwenda kutufunulia sisi wana wako ambao tulikuwa hatuyajui Bwana Yesu, lakini kwa nguvu zako, kwa uweza wako Bwana Yesu, umekwenda kutufungua Bwana Yesu. Yaliyo mengi tumekwenda kuyafahamu ambayo tulikuwa hatuyajui Bwana Yesu. Baba, tunasema asante katika yote. Mimi wa kwanza hapa Bwana Yesu ninakurudishia utukufu na heshima, kwa maana yaliyo mengi nilikuwa siyatambui, yaliyo mengi nilikuwa siyajui, lakini Bwana Yesu kupitia mwana wako mpendwa Bwana Yesu, ni mengi ambayo ulikwenda kutufunulia. Tunasema asante katika yote, na wale ambao watakwenda kupata neema Bwana Yesu ya kwenda kuyasikia haya Bwana, nao pia wapate kuweza kupelekea na wengine pia jemadari, ili neno hili Bwana Ipate kufikia walio wengi wasiokujua Mwenyezi Mungu, wasiojua tabia zako wapate kujua kupitia haya Bwana. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako na kwa neema yako. Utukufu na heshima zikurudilie Bwana. Tunaomba yote ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tuna imani tuko pamoja.
Amena. Amena.
Mara nyingi sisi tunasema tunakushukuru kwa komenti zako, tunakushukuru kwa kushare video, tunakushukuru kwa kuhubiri pamoja nasi, kusambaza ujumbe wa Mungu, wahubiri pamoja nasi, maana unazidi watu wapate kujua tabia ya Mungu, wapokee muhuri wa Mungu.
Amena. Amena.
Nasi tunabarikiwa na hilo, na tuna imani Bwana hatakuacha siku moja ikifika hiyo siku. Mungu akubariki, akubariki pamoja na familia yako nzima. Tutazidi siku nyingine, tuzidi kuombeana. Bwana Mungu atubariki sote milele.
Amena.